Jawabu siku zote unapoulizwa shekhe, unatakiwa ujibu jawabu lililokuwa ndilo, sawa eh? Usitake kujibu jawabu la kumridhisha mtu. Narudia, katika mambo ya dini haya, unapoulizwa swali kwako kinachokuwajibikia, ndio anasema tumepita hapa kwamba wama arsalnaka alaihim wakila, hatukukutuma wewe kwamba ukawe mlinzi wa kuwalinda watu, kuwalazimisha watu kwamba lazima wafanyeje, waamini. Si kazi yako wewe, kwako ni kujibu. Sasa utakapojibu mtu karizika, hakurizika, we si kazi yako, kwa sababu waulizaji wako wa aina mbili. Sasa unatakiwa wewe wala usiweke moyo wako wala usiumize kwenye hilo kwamba nimridhishe. Huwezi kumridhisha binadamu, kwa sababu waulizaji wako wa aina mbili. Kuna muulizaji anakuja kuuliza, ana jawabu lake mfukoni. Tunaelewana shekhe? Ana jawabu lake mfukoni, kwa hiyo hakuulizi, kaja pale kama kukufanyia nini, ishtizai. Mjibu hata utakavyomjibu. Aya za Qur'ani zote ziwe zinaonyeshea jawabu lako hilo. Tupo eh? Mazalie ana jawabu lake mfukoni, hakubaliani nawe na atakwambia bado hujanijibu. Tuko pamoja eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja na hichi kitabu ambacho tunakubaliana sote waumini kwamba ni kitabu kilichokuwa na hoja madhubuti. Tuko pamoja eh? Na mpaka sisi tukatakiwa kwamba wa intanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli. Lakini pamoja na hoja zote, wale waliokufa kwenye ukufuru walikuwa wana bado hawajapata majawabu yao, majibu nini, maswali yao walikuwa wanaona hawajapata jawabu kupitia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si wanifahamu vizuri sheikh? Bado hawajafanyeje? Hawajajibiwa, kwa sababu walikuwa na majibu yao nini mfukoni. Haijalishi yale majibu yao ndiyo au sio. Yaani ili umridhishe yeye lazima umjibu kwa lile jawabu lake alilokuwa nalo. Ukijibu kinyume na vile hariziki. Na kuna mwingine auliza hajui, ataka ajibiwe ili afanyeje? Ajue. Huyu yeye ukimjibia anarizika. Sasa kwa kuwa waulizaji wako wa aina hizo mbili, wewe muulizwaji wala usipate pressure, asikutie mtu pressure shekhe. Wewe walijua jawabu, jibu vile jawabu lilivyo, kakubali sawa, hakukubali shauri yake. Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Tuko shekhe eh? Bas ni hivyo tu. Kwa hiyo wewe jawabu lilojibu ni sahihi. Yeye ataka umwambie ardhi gani atakayobadilisha Allah, umwambie ardhi yenyewe itakuwa na udongo una material gani? Maana udongo si una nini huu, si kuna solid gani, sio? Umwambie sasa hayahusu nini? Na ungefika pale pengine hata ungemjibu na hivyo pia, angekwambia hebu nionyeshe mfano wake, ingetaka na mfano pia. Kwa hiyo shekhe, ulichomjibu ni sahihi kwamba Allah atabadilisha kama alivyosema, yauma tubaddalu al-ardu ghaira al-ardi was-samawati, atabadilisha ardhi sio kuwa hii na mbingu pia. Kwa hiyo itabadilishwa. Sasa we kama hukubali kwamba itabadilishwa, basi bakia hivyo hivyo. Lakini sisi kama ni waumini tunatakiwa, tumeambiwa tuamini kitabu. Kitabu kinasema yauma tubaddalu al-ardu ghaira al-ardi, tunakubali hivyo kwamba ardhi itabadilishwa. Sasa ukitaka nikwambie ardhi gani hiyo itakuwa, udongo wake una rangi gani, nyeupe au nyeusi, utakuwa una dhahabu sijui, au utakuwa ardhi hiyo itakuwa ina madini kama yale ya kule Arusha Tanzanite, au hiyo itakuwa haina, hayatuhusu hayo sisi. Wallahu a'lam.